Hujambo tena mtazamaji wa Shark24 TV. Siku ya leo tuko hapa eneo la Gatundu South ambapo tumetembelea mahali pa kuabudia kwa pango linalojulikana kama Kimunyu, Wakikuyu wanaitanga Ngurunga. Wacha tuingie hapa ndani tuone mengi zaidi yaliyo hapa ndani. Karibu mtazamaji, tuingie pamoja na wewe tuone nini iko ndani.
Ninaitwa James Thuo. Sasa hapa mahali tuko sasa, hii ni ngurunga za huku Gatundu South, na huku sasa ndio sasa, kitambo ilikuwa nini mashimo za Mau Mau, lakini sasa kumegeuzwa sasa ni mahali pa watu kuja kuabudu Mungu. Pa kulingana venye mambo yapo huku, Mungu anaonekana, Mungu wako, kwa sababu si watu wawili ama watatu ambao ninajua wamekuja na wanaweza shuhudia kwamba Mungu wameona Mungu kwa huu mlima wakiomba. Kwa hizo ni pango tatu ziko na majina ya kuna Mikaeli ile hiyo kubwa, Mikaeli na mtoto wake, alafu kuna hii ya katikati inaitwa Musa, alafu kuna ile ndogo ile inaitwa Rejo. Yeah.
Watu wanaomba usiku na mchana ama kuna masaa, kuna limit ya masaa?
Hakuna limit ya masaa, limit ya masaa hakuna.
Watu wanakesha huku?
Tunaweza watu wakija wanakesha.
Kuna malipo ada ya kiingilio?
Ah, hiyo hapana.
My name is Susan Joki. I live in England. My hometown is Kiambu, Komothai. I'm so glad today to be here, Kimunyu. It's a place that have been so famous and I've been hearing about it. And I was planning to come and say a prayer here. And to be honest with you, I have seen God. I've been here since 9 o'clock. Now, right now, it's going to 5 o'clock. And I thank God for his doing. I'm waiting to see God's doing because I believe that what we have prayed for, God has done it. Yeah, those who have not been able to come to Kimunyu, it is a nice place, a quiet place, and there's a presence of God. So you are welcome. And another thing, when we were coming, because we didn't know the place, we met a very nice gentleman by the name Thuo. He lives here. He's the one who cleans the place. You can see the place is very clean. He makes fire for people. He lights the lamp for the people. He's kind of like a homeless. So this is his own home, but he's doing a great, great, great job. So if you come to Kimunyu, please remember there's a gentleman by the name Thuo. He's very generous, very clean and all that. Please remember him. Thank you so much. Thuo, may God bless you wherever you are. May God reach you. And one day, may God give you a home that you can call a home. God bless you.
Kama unavyoona mtazamaji wa Shark24 TV, niko kwa moja ya pango hii nimeambiwa inaitwa Musa, na pale mbele nikajulishwa kuna ile inaitwa Mikaeli, na Mikaeli kama tunavyojua ni malaika wa vita. Kwa hivyo unapokuja hapa kwa vita zako za kiroho, kuna pango ya Mikaeli pale, na vile tumeelezewa na Bwana Thuo kutoka hapa Kimunyu. Jina langu naitwa Paul Karanja aka Uncle Shark.